Jinsi ya umaarufu bado inaendelea tu.
Inaendelea ndio. Gabriel, tunaona kwamba matokeo hayajakuwa mazuri kwa Raila Odinga hadi kufikia sasa, maanake matokeo yanakana yamekuwa mazuri kwa Mahmoud Youssouf ambaye ameongoza, hakuongoza ya kwanza, lakini raundi ya tatu, ya nne na ya tano ameziongoza zote akipata kura 21 kwa 26 katika raundi ya tano. Tunapokea raundi ya sita ni kwamba ikawa ni yeye Youssouf peke yake atakuwa anatarajia kupigiwa kura katika kura hizi, na iwapo basi hataweza kufikia ile idadi inayofaa, kura hizi zitaahirishwa hadi Februari mwaka ujao. Lakini pia bado kuna raundi ya saba ambayo pia itafanyika baadaye, lakini ikifika hapa wanasimamisha kwanza tuchague manaibu, alafu turudi tupige kura moja ya mwisho kama mtamwekea ama hamumwekei.
Waende waongee.
Ndio, lakini bahasha zitakuwa zimetembea kama walivyokuwa wakisema wengine. Hii inamaanisha kwamba Youssouf amesaidiwa na migawanyiko ya kikanda kuweza kuchukua ushindi huu, ama mataifa yenye kuzungumza lugha za Kifaransa yamekuwa na ushawishi mkubwa zaidi kutuliko sisi mataifa ambayo yanazungumza Kiingereza.
Tutasema Raila ameshindwa wakati tutaona Youssouf akienda kwa ballot peke yake na akuwe voted in. Lakini kama ataenda kwa ballot peke yake na bado wale walipigia Raila kura wabaki bila kumpigia, atakuwa ameshinda. Na bado niko hopeful atashinda. Hiyo.
Kwa nini labda unadhani